Yes, ni kwa mara nyingine tena tumeipata siku hii ambayo tumepewa na Mungu kama zawadi. Naelewa jana nilikuwa kwenye shule moja inaitwa Maximilian Secondary School. Naona picha yao hapa. Na niliongea nao mambo mengi. Niwapa story moja ambayo hata wewe naweza nikakupa saizi asubuhi hii, ambayo kuna mzee alikuwa anaumwa na akawa anategemea watoto wake wamuokoe. Kwa hiyo alipita mpita njia akamwambia, bwana, ili muweze kumuokoa mtoto baba yenu huyu, lazima mkachukue maji ya mzima ambayo yako juu ya mlima. Aliuliza firstborn, aliuliza kwani maji yenyewe yako wapi? Akamwambia yako kwenye mlima. Ni siku 3 kwenda kule, lakini pia kuna changamoto nyingi ili kuyapata, lakini hayo pekee ndio atakayemuokoa baba yenu. Kwa kijana alijitoa, Alonzo anaitwa, alijitoa kwenda kuchukua maji, ndugu mtazamaji. Na alipokwenda kuchukua yale maji, kwa kweli kilichotokea ni kwamba alifika pale, kabla hajafika ule juu ya sehemu ile, akakutana na mzee mmoja. Mzee mmoja akamwambia, bana, maji ni kweli hapo kule juu, lakini usisikilize sauti za mawe wala usiyaguse mawe, ila mawe yataongea, ila usiyajali. Wewe angalia lengo lako la kuyatafuta maji. Kwa hiyo alisikia yule kijana na akajipa moyo na akawa na matumaini makubwa. Lakini kwa kweli kebehi ya mawe, sauti ya mawe ilikuwa kubwa sana, mpaka hatimaye mawe akamwambia, wewe unajifanya wewe Alonzo, unajifanya wewe ni makini sana, unalinga sana wewe. Ilibidi jamaa sijui alikasirika sijui, akaangalia nyuma, basi akageuka kwa jiwe. Baada ya wiki mbili, second ball alienda ambaye anaitwa Carlo. Nao Carlo akasikiza maneno yale, akaelekezwa vile vile. Kufika kule, la majaribu yale yale, mawe yanampiga kelele, yanaleta vurugu. Alafu akasikia sauti kama Alonzo kaka yake, akaangalia nyuma, akageuka kwa jiwe. Watatu anaitwa Alfredo, naye akasema, oh my Lord, ngoja nikaokoe baba yangu. Akaenda kule na yeye akapata maelekezo yale yale, lakini yeye alikutana na jaribio kwamba kuna msichana anaimba mzuri, anaimba kwa hamasa na nini. Akaangalia pembeni ili muangalie, amwangalie, akageuka kwa jiwe. Akabaki msichana pekee anaitwa Mary. Na Mary naye, na wakati huo, wakati Mary amebaki peke yake, mzee alikuwa anaumwa sana. Yaani mzee alikuwa amezidiwa. Naye Mary akasema lazima nikamwokoe baba. Kwa alitoka pale naye akafuata maji ya uzima mlimani. Akasema mimi simsikilizi yeyote. Na kweli msichana huyo Mary, kwa namna pekee alipanda kwenye mlima, hakusikiliza chochote, hakufuata chochote, aliangalia mbele. Na hatimaye, ndugu msikilizaji na mtazamaji, alifika pale akapata yale maji. Lakini wakati anaweka maji kwenye kifuko chake cha ngozi ya mbuzi, kuna tone lililodondokea jiwe. Na ilipodondokea lile jiwe, lile jiwe likabadilika kuwa mtu. Akajiuliza, kumbe naweza nikaokoa wengi hapa. Ina kumbe mawe yote haya ni watu. Basi akachukua maji akaanza kunyunyiza. Watu wanaamka, watu wanaamka, wasichana kwa wavulana, wazee kwa watoto, wanaamka ambao walikuwa wamepanda kule. Lakini pamoja na kaka zake naye waliamka, wakaanza kushangilia, wakawa na furaha sana, wakamshukuru Mungu. Basi yule dada Mary aliteremka chini na akiwa bado na maji ya mkoa wa baba yake. Tuna kitu na ya kujifunza asubuhi ya leo, ndugu mtazamaji. Lazima tuweze concentrate, tukielekeza akili kwenye jambo moja kwa nguvu zetu zote, hakuna kisichowezekana. Kila mmoja anaweza kuwa simba akapata mawindo yake. Kila mmoja anaweza kufanikisha ndoto zake. Kila mmoja anaweza kufika mbali ambako hakuna anayetegemea kwamba atafika, lakini mafanikio yapo mikononi. Lakini usifanye makosa, ndugu mtazamaji, kwa sababu mafanikio hayatakuja utayakuta mlangoni. Hapana, mafanikio yanakuja kwa wale ambao wanajua siri za miaka mingi, kanuni za miaka mingi ambazo zimetumiwa ili kuyapata maisha yenye mafanikio, lakini ambayo yanaweza yakawa na thamani mbele ya watu. Kwa hiyo sio swala la kusema tu umesoma, hapana, kwa sababu naongea na wanafunzi hapa, lazima niwaeleze kwamba sio swala tu la kusoma, ni swala la kuwa na tabia nzuri pamoja na mtazamo mzuri. Jamaa mmoja alisema kwa Kiingereza, anasema not education only or plus your experience will guarantee you success. Anasema no, but Habits and your attitude. Kwa hiyo ninapoongea na wewe ndugu msikilizaji, ujue kabisa mafanikio yako mikononi mwako, lakini usifanye makosa, kwa sababu mafanikio yanakwenda kwa wale wenye sifa ya kufanikisha mafanikio. Sio kwamba watu hawana uwezo wa kufanikiwa, wanao, lakini tabia zao, mitazamo yao na miemko ilivyowabeba na hali ya matukio ilivyowabeba, hawawezi kufika kokote. Ni maneno, ndugu yangu. Watu fulani wanasema tunasindikizaga tu hapa duniani. Kwa kweli, kwa sababu kuna watu wanafanya, sisi tunawasindikiza tu, tunaweza tukapoteza muda kwa ajili yao, wakati hatujifunzi kitu kutoka kwao, na wala tunachokiangalia wala kitusaidii. Kwa hiyo nikawaambia wanafunzi hawa wanapaswa kufahamu kwamba ndani yao wana uwezo, wanaweza kufika kokote, ila inahitaji kujitoa, inahitaji kufanya mambo ambayo watu wasio wa kawaida, watu wa kawaida hawawezi kufanya. Mimi naitwa Patrick Sikayinda, ni mhamasishaji na mwandishi.